Mambo vipi Tanzania, Francis hapa kutoka Tech Africa, na kwenye video ya leo niko excited kweli, nina product nimeagiza, nina products kadhaa hapa nimeagiza, package ziko nina package 4 kama unavyoona ziko 4. Nimeagiza bidhaa mbalimbali ndogo ndogo kutoka China kupitia mtandao wa Aliexpress, na kikubwa zaidi safari hii ni kwamba hizi bidhaa hazijachukua hata wiki mbili kufika. Hazijachukua hata wiki mbili kufika. Tutakwenda kuangalia hapa, nitakuonyesha kwenye kompyuta. Nimeagiza tarehe 7 Disemba na leo ni tarehe 20 Disemba. Ni siku ngapi hizo? Siku 13. Na nilipata ujumbe wa message kwamba zilifika nafikiri kama siku mbili zilizopita. Kwa hiyo nilichelewa kidogo kwenda kuchukua pale zilipofikia. Lakini nina mizigo nimeagiza hii, kwa hiyo tutakwenda kuifungua tuangalie. Nimevumilia kweli sijaifungua ili tufungue wote tuangalie wote kwa pamoja, kwa sababu unajua ukiagiza kitu kuvumilia bila kufungua ni kazi sana. Kwa hiyo nimevumilia siku nzima ya leo, nikasema mpaka nifanye video tufungue wote tuangalie, je, nilichokiagiza ndicho chenyewe. Unaona eh? Kwa hiyo basi imekuwaje zikawahi kufika ndani ya siku 12, 13 zimefika tayari. Nitakwenda kukuambia mwishoni jinsi gani hizi zote hazijafikia kwa njia ya posta. Hazijafika kwa njia ya posta. Zimekuja kwa njia nyingine tofauti ambayo imechukua siku 12 tu. Na sijalipia hela ya zaidi kufanya shipping kama siku nafanya kama siku zote tu, ila kuna mabadiliko yametokea mazuri sana kwa ajili inaboresha kufikisha mzigo mapema sana. Kwa hiyo basi bila kupoteza wakati naomba tukafungue wote kwa pamoja tuangalie. Kisu changu cha kufungulia mizigo sikioni. Kwa hiyo kwa leo tutafungua kwa mikono, tutapambana kwa mikono tuone inakuwaje. Hichi hapa ni nini? Hii niliagiza ni cup holder. Kwa cup holder tukiangalia hapa kwenye kompyuta hapa, cup holder nilikuwa nataka ni kama hii hapa ya kwenye gari kwa ajili ya kushikizia chochote kile, kama ni soda ya kwenye kopo au chupa ya maji ndogo au nini. Kama unavyoiona hii ndio nimeagiza kama hii, na nimenunua kwa dola 6.46. Ilikuwa ni ghali kidogo, kama nisema sawa na 13,000. Yeah. Bidhaa yenyewe ilikuwa ni dola 3 kasoro 2.36, lakini kwa sababu kamzigo ni kakubwa kidogo kama unavyokaona, shipping ikawa dola na yenyewe kama 2 hivi, kwa kujumlisha ikajafika dola 6.6. Kwa sasa katika bidhaa zote hizi mimi nitaenda kusema kwamba ni confirm receipt, na ni receipt kwamba nimepokea. Nita confirm, you sure want to confirm? Na unaona hapa nimeagiza tarehe 7 Disemba. Sawa eh? Kwa mzigo wa kwanza ndio huu. Sasa tufungue tuangalie. Okay. Natakiwa nitafute kile kisu changu cha kufungulia bidhaa. Kisifungue hivi kwa mikono kama yeah. Kwa hiyo tadam! Imepakiwa vizuri. Nice kabisa, sijui unaona. Kama unavyoona ndio hiyo hapo. Imepakiwa vizuri kabisa. Inaonekana iko vizuri. Tufungue ndani tuone. 13,000 yangu imeendaje? Nice. Sasa. Wow. Okay. Hizi za kushikizia. Kwa amenipa viani vya kushikizia hivi hapa. Nakwenda kushikizia kwenye gari, alafu na nani yenyewe, cup holder yenyewe ndio hii hapa. No, I think this is beautiful. Nafikiri iko vizuri sana. You can adjust, ndio eh? Okay. Okay, you can, unaweza kuadjust vizuri kabisa. Na kama unavyoona hapa inafunguka hivi. Inafunguka, kwa hiyo inakuwa unaweza kuingiza chupa kubwa tu zaidi. Unaona hata kikombe kikubwa kitaingia. Nitakuonyesha nikishaweka kwenye gari. Kwa hiyo kama nilivyokuambia nitajaribu kuweka kile cup holder nilichokiagiza, na ngoja ukiangalie nimekiweka kama unavyokiona hapa. Kimekaa vizuri kabisa, kiko vizuri kabisa. Ni rahisi tu kuweka na kutoa pia ni rahisi kabisa. Nafanya tu hivi. Unaona kinatoka. Alafu kitaka kuweka ni simple tu, ni kama unasukumia tu kidogo kimeshashika. Kwa hiyo tunaweka vitu vyetu. Sina soda sasa hivi au chupa ya kuweka, lakini kama unavyoona nimeweka hii nini, sabuni ya kuoshea vyombo. Nimeweka hapo, lakini inakaa vizuri, inakaa vizuri kabisa. Umeona? Kwa hiyo hichi ndio nilikuwa nahitaji kwa ajili ya safari, nikiwa safari niweze kuweka vinywaji vyangu na nini, kwa sababu gari cup holder yake iliyopo Haipendezei, yani haifai, hainifanyii kazi vizuri kama ninavyotaka. Kwa hiyo yeah, kama unavyoona inakaa vizuri kabisa na haiachii. Ukitaka kupanua unapanua, unaweka kitu kikubwa zaidi. Yeah, kwa hiyo nimeridhishwa na hii bidhaa, nimefurahia kabisa. Nilikuwa natamani sana kwa sababu unakuta safari, unaenda safari ya mbali, labda unasafiri unaenda safari ya mbali alafu umekuta umewasha AC, si ndio? Kwa hiyo nataka niingie kinywaji changu pale pale kwenye AC, inakuwa inapooza kinywaji moja kwa moja bila kuhangaika na pia unakuwa ukishatumia unapakuweka, yani inakuwa rahisi kuchukua na kutumia. Bidhaa nyingine tukafungue tuangalie ambayo ziko shipped hapa. All digital, no, universal mobile phone holder, flexible, lazy holder, adjustable. Sasa hii bidhaa niliyoagiza hii universal mobile phone holder hii, mimi nina tabia yangu fulani ya kupenda kuangalia movie na series kwenye smartphone yangu sana. Mara nyingi natumia Netflix kuangalia series, nimedownload nyingi kwenye Netflix. Kwa hiyo nikiwa nimelala, labda nikiwa kwenye gari, kwenye kochi, popote pale napenda kuangalia kwenye simu kwa sababu nikivaa headphones naangalia kwa urahisi kwenye simu na naenjoy zaidi kuliko nikiangalia kwenye screen kubwa. Kwa hiyo ninachokifanya nikasema nitafute option ambayo itanisaidia kuangalia kwa urahisi. Nikakuta online kuna kama hizi hapa, ambapo hapa mjini kuzipata ilikuwa ni ngumu, kwa hiyo ilibidi niagize. Kwamba hii inakusaidia kushikilia simu yako. Yaani unaweka simu kama unavyoona hapa hivi, inashikilia simu, unaona eh? Inashikilia simu yako, unaweza kuadjust katika engo yoyote unayotaka, ambapo nafikiri ndio hii hapa. Ndio hii hapa, yes. Mobile phone holder and stand ndio hii hapa, unaona eh? Kwa hiyo kama unaona kama alivyo nani huyu ameweka simu yake hapo, hashikilia, hamna kushikilia simu, unakuwa una enjoy movie taratibu. Kwa hiyo kama ni kitandani unaibana kwenye nani ya kitanda kama au kwenye meza kama unavyoona hapa, ukiibana unakuwa unakula movie taratibu fresh kabisa. Kwa hiyo ngoja tufungue hii tuone, je, ndivyo nilivyokuwa naitaka? Kwa hiyo tunafungua hiyo hapo. Chap. Nice. Yeah, hii nilinunua shilingi ngapi? Hii nilinunua ilikuwa ni 10,000 kasoro jumla, kwa sababu ni 11,000 nafikiri. 7,000 ilikuwa bidhaa yenyewe ambayo nilinunua kwa 6,900 na kitu, kwa sababu ilikuwa na discount, na 3,100 shipping ilikuwa 3,611. Niliagiza tarehe ngapi? Niliagiza tarehe, tuangalie hapa kwenye orders, niliagiza tarehe 7 Disemba mwaka huu, mwaka 2022. Tarehe 7 Disemba, leo tarehe 20 Disemba imefika, siku 13 tu imefika. Unaona, siku 13. Zamani ukiwa ukiagiza mzigo inachukua hadi mwezi mzima kufika. Sasa hivi siku 13 nimepata mzigo wangu kama unavyoona huu hapa. Tufungue ndani tuangalie. Okay. Aha. Oh, sio refu, sio refu kama nilivyokuwa nategemea. Lakini sio mbaya. Nilikuwa nategemea ingekuwa refu zaidi ya hapa. Kwa hiyo hii ina move kwa upande wowote, inaenda upande wowote. Inaonekana material laini laini, lakini ngoja tuone. Okay, na hii sio ngumu sana. Kwa nabania kwenye meza hapa. Hebu tuone. Unajua vitu vya kuagiza online ni kwamba mara nyingi haujui kama kitafanya kama unavyotaka mpaka kiwe kimekufikia. Okay, kwa hii sawa kabisa, hii tunafungua hapo, tunavalisha kwa hapo hivyo, hiyo inaingia hapo. Safi kabisa, alafu tunaifunga kama unavyoona hapa. Tunafunga hii. Okay. Haya. Tuweke simu. Simu iko wapi? Simu hiyo hapo. Wow, inashika vizuri. Unaona inashika vizuri kweli kweli. Je, swali ni kwamba itaweza kuadjust kama ninavyotaka mimi? Ngoja tuone. Kwa hapa unaweza ukaikunja, unaona? Unaweza ukaikunja hivi. Tuseme labda nataka niangalie movie na hii naweka, nitaiweka hapa. Unaona? Imekaa vizuri kabisa. Imeruka, imeruka, imefetuka tu, sio kwamba imevunjika.
Bahati nzuri tuibanie kwa hapa. Okay, so kitu cha kwanza ambacho nimejifunza ambacho nakiona hapa, inategemea pia na uzito wa simu yako. Simu ikiwa nzito sana ni rahisi nani kufetuka, lakini kwa hapo, oh no, simu ikiwa nzito inafanya kulala. Kwa hiyo kwa haraka haraka bado sijajaribu vizuri, nitajaribu vizuri, lakini nafikiri nikipata sehemu ambayo inashika vizuri, hapa ndio kuna issue. Haibani vizuri kama nilivyokuwa nataka ibane. Jinsi walivyo design hizi za kubania, unaona zimekaa flat, hazikotakiwa zikae flat, ilibidi zikae kama zinajikunja kidogo hivi ili ziweze kubana vizuri. Lakini kwa haraka haraka I think sawa. Kwa hiyo kumbe kuna namna ya kuweka, kuna sehemu na sehemu. Unaona hapa? Kwa hapo nikiweka hivi nakula movie taratibu. Kama unavyoona naangalia movie. Yeah. Of course mara ya kwanza itakuwa inacheza cheza, lakini baada ya hapo ikishatulia unaangalia movie. Nataka upate mbao ambayo iko flat ili ishikilie vizuri. Kwa maana mbao ya kitanda iwe flat. Ukiweka movie yako, mambo ya kushikilia simu, hamna kushikilia simu tena mkononi. Simu inakaa kwenye stand hivyo, unaangalia movie vizuri. Nimeipenda. Ngoja tu nitatesti vizuri zaidi alafu nitakupa feedback kwamba je, ikoje. Na uzuri ni kwamba pia naweza nikamodify kama nikiona hii sio imara sana, naweza nikamodify nikatafuta namna nyingine mwenyewe ya kuiweka vizuri. Okay, product ya pili hiyo tumemaliza. Product ya pili. Na enjoy sana kununua vitu mtandaoni na kufanya unboxing. Kwa hiyo I hope na wewe pia una enjoy. Hizi takataka ngoja tuziweke pembeni kwanza. Haya, bidhaa nyingine. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni stand yetu ya kushikia simu kama hivi. Unaona, ili tuweze kuangalia movie bila kushikilia simu mkononi na kuchoka. Yeah. Iko vizuri. Kwa hiyo twende tuangalie bidhaa nyingine ambayo imefika. Kuna bidhaa moja bado haijafika, iko njiani inaendelea kuja, na ikifika na yenyewe pia nitaifanyia unboxing. Kwa bidhaa nyingine ambayo nimeagiza ambayo nafikiri imefika ni hii hapa, inaitwa memory card storage bag. Kama unavyoiona hii hapa memory card storage bag. Sasa mimi ni mtu ambaye natumia memory card nyingi. Memory card nyingi sana natumia, na kwa sasa memory card zangu nilikuwa nazihifadhi katika namna ambayo sio professional sana. Nilikuwa naziweka huku. Kwa sasa nilikuwa nahifadhi memory card zangu, naziweka huku. Unaona, nachanganya na vitu vingine tu vyote. Cable nilikuwa naziweka kwenye plastiki kama hivi, alafu naweka ndani huku. Sasa kwa sasa itabidi nikabadilishe, nitoe, nimenunua nani special memory card. Kwa nini nimefanya hivi? Nimefanya hivi kwa sababu ukiwa na memory card nyingi ni rahisi kuzichanganya na kupoteza. Kwa hapa nimezilebo na nyingine tayari kwenye kamera ambayo natumia, kwa ziko nne. Nataka nikinunua nyingine mpya ziwe na sehemu yake special kuhifadhia, ambapo ni rahisi kuchomoa na pia sio rahisi kuharibika. Kwa hiyo nikanunua kapochi haka. Ngoja tuone. Haka hapa, nitafungua, nitakwenda kufungua. Tufungue tuone, je, nilichokiagiza ndicho kilichofika? Okay. Nice. Okay. So, haya. Kapochi kenyewe ndio haka hapa. Ngoja tukafungue ndani tuangalie. Very nice. Material yake ni ngumu na nzuri. Unaona kilivyo eh? Material ni ngumu na nzuri kabisa. Kwa hiyo hii ndio nilionunua kwa ajili ya kuhifadhia memory card. Uzuri ni kwamba haingizi maji. Ni water seal, haingizi maji. Kwa hiyo tunakwenda kuweka memory card. Ngoja tuweke memory card zetu tuone. Kwa hiyo nitaweka upande upi? Kama unavyoona hapa. Tufungue upande huo tuwe. Tena uzuri ni kwamba unaweza kuweka memory card za aina mbili. Unaona hii ni pana, unaweka memory card zile zinaitwa za CF. CF ni memory card kubwa zaidi, alafu hapa padogo zinaingia memory card za kawaida kama hizi. Na unaweza kuweka memory card nyingi hadi 10 nafikiri na kitu zinaingia.
Na ikiingia ina fit vizuri kabisa. Unaona? Ina fit vizuri kabisa. Kwa hapo naweka ya kwanza, naweka ya pili, memory card ya pili, naweka memory card ya tatu. Check share. Kwa memory card zangu zote nimeziweka kwenye kipochi. Kasoro moja ambayo natumia kurekodi sasa hivi, nikitoa na yenyewe nitaiweka huku. Inanisaidia sana tena, naweza nikalebo nikasema memory card 1 2 3, nikajua 4 5, unaona. Huku nikaweka za CF zile kubwa, huku nikaweka ndogo hizi za kawaida, unaona eh? Kwa hiyo nafikiri katika bidhaa zote nimekapenda haka zaidi. Memory card zinaingia ngapi? 3, 6, 9, 12, 15, 18. 18 za kawaida, alafu na CF zinaingia 2, 4. CF zinaingia 4. Unaona? Kwa ujumla karibia memory card 22 zinaingia kwenye haka pochi kadogo. Ni waterproof, pochi yako, memory card zako haziharibiki na sio rahisi kupoteza memory card. Unaona eh? Kama umependa hii bidhaa, kama umependa unboxing ya leo, unaweza kufanya subscribe kwenye channel yetu ya Tech Africa ili kila tunaponunua vitu online na kufanya video yote nzuri ya teknolojia, na wewe unajifunza na una enjoy, una have fun. Kwa mpaka sasa hivi tumefungua bidhaa tatu kama unavyoziona. Kuna moja ya mwisho hii. Sasa hii ya mwisho niliagiza muda kidogo na niliagiza ilikuja kwa njia ya posta. Kwa hiyo ilichelewa, yenyewe imefika, imechukua zaidi ya mwezi na kufika, lakini niliagiza ni adapter ya, ngoja nikuonyeshe tu moja kwa moja. Hii ni imefika muda kidogo, yenyewe ilichelewa. Kwa hiyo haipo hata kwenye list ya hivi vitu. Na nafikiri ndio maana Aliexpress wameamua kuachana na kutumia posta. Mara chache sana wanatumia posta, lakini sasa hivi kuna system mpya kama nilivyokuambia. Lakini sasa hivi kuna system mpya kama nilivyokuambia, na wakati tunaendelea kufungua hii tuongelee sasa hiyo system mpya. Kama unakumbuka kwenye video yangu ya nyuma, kwenye video yangu iliyopita nilinunua adapter kama hii hapa. Nilinunua hii adapter hapa. Kama unakumbuka nilinunua hii adapter ya Type C kwenda kwenye adapter ya USB ya kawaida. Sasa leo nikaamua kununua ya Type C adapter, nimenunua, nimeagiza hii, ndio nilikuwa nakwambia nimenunua kitu kidogo tu nimeagiza adapter ya Type C kwenda kwenye micro USB ya kawaida. Unafahamu micro USB ile ya zamani, ile USB ya zamani kidogo, ambayo faida yake sasa inakuja wapi? Ni kwamba cable za, ngoja nikuonyeshe, cable za micro USB zinaanza kupotea, yani zinapotea sokoni kwa sababu hizi cable za micro USB zimepitwa na muda kidogo, japo kwamba bado tuna bidhaa ambazo zinatumia cable kama hii, lakini zimeanza kupotea. Sasa mimi nikaamua kununua adapter ili nikiwa na cable yote ya Type C hapo hapo nakuwa na cable ya micro USB kwa kutumia adapter tu. Na uzuri ni kwamba adapter haiharibiki kirahisi. Kwa hiyo ka adapter kama haka ni kazuri sana kwa kufanya, kwa kuwa na kama, kwa sababu sasa kama zinapotea hizi cable za kawaida ni ngumu sasa hivi kuzipata. Ukiwa na ka adapter yako unachomeka kwenye cable yako ya Type C ambayo Type C sasa hivi ni popular. Unaona eh? Kwa hiyo nikiwa na cable yote, hata ukiangalia hii hapa ya laptop nachomeka Type C yangu hapo adapter, tayari na adapter ya Type C na sio tena na adapter ya micro USB na sio Type C kama mwanzo. Unaona eh? Kwa hiyo inaingia kwenye Type C tu vizuri kabisa, chap. Ukishavalisha hapo unakuwa na micro USB na sio Type C tena. Unaona? Sasa ukitaka kuagiza bidhaa zije ndani ya siku 12, 13, 14 kama nilivyokuonyesha hapa, unatumia kama unavyoona hapa, kuna hii kampuni inaitwa Speedoff. Sasa hii kampuni ya Speedoff wanafanya kazi, si unaona vizuri hapa imeandikwa ni Speedoff. Wanafanya kazi moja kwa moja na Aliexpress. Kwamba kwa mfano mimi hapa Arusha mjini wana ofisi yao pale mjini Arusha, alafu ni ofisi ya mtu binafsi. Kuhitaji akaunti ya posta unahitaji namba yako ya simu tu. Akaunti ya ni ofisi ya mtu binafsi pale mjini, wanapokea mizigo. Kwa hiyo sasa Aliexpress badala ya kupitia kwenye posta, kwa sababu posta ina process ndefu, wanachukua kampuni ya mtu binafsi ambaye ameanzisha ana ofisi yake, na hii ofisi wanapokea bidhaa za kikuu pia na mitandao mingine mingine, lakini Aliexpress wamegundua ni rahisi zaidi kuship vitu kwa hawa, wanakuwa partners. Kwa wameingia partnership, wanaship vitu kwao, mimi naenda nachukulia pale na wao wanachukulia pale kwa bei rahisi sana. Kwa mfano, kuchukua bidhaa moja pale kwenye ofisi hapa mjini ni shilingi 1000.
Nikichukua bidhaa moja posta na kuilipia hata kama ni ndogo kiasi gani ni shilingi $1. Sasa $1 na shilingi 1000 kuna tofauti kubwa. $1 ni shilingi 2350. Shilingi 1000 ni shilingi 1000. Unaona? Kwa hiyo bidhaa hizi zote, hizi bidhaa zote unazoona hizi tatu nimechukua kwa shilingi 1000 moja, kwa nimelipia 3000 pale na zimefika ndani ya siku 13, 12. Hii moja ambayo imechelewa ya hii micro USB adapter nimelipia shilingi 2350 ambayo ni $1 na imechukua zaidi ya mwezi kufika. Kwa hiyo hiyo ndio trick sasa hivi. Sasa bado hakuna namna ya wewe kucontrol kwamba nichague nitume na speed off, ila ukinunua bidhaa yote AliExpress sasa hivi ukalipia shipping costs, ukilipia shipping cost automatically wanakutumia kwa speed off na sio posta tena. Kwa hiyo hii speed off inaenda kwa yule supplier hapa Tanzania ambaye ni mtu mwaminifu ana ofisi yake, na mzigo ukifika tu wanakutumia message. Nataka nikuonyeshe, wanakutumia message kwamba fulani fulani mzigo wako umefika, tunaomba ufike ofisi zetu ziko sehemu fulani, uje uchukue mzigo wako. Ni rahisi sana na mizigo inafika haraka sana. Wamenitumia message hapo, wamenitumia message kwamba mzigo wako umefika. Unaona message hapo, walitumia message wakaniambia mzigo wako umefanyaje? Mzigo wako umefika tayari, njoo uchukue hapa ofisi zetu za kikuu ziko mjini hapa Arusha. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ni bora zaidi hivi kuliko kupitia posta, sababu posta zinachelewa. Unaona? Hii ni rahisi, inafika mapema, ikifika tu unapata ujumbe mzigo wako umefika, unakwenda kuchukua. Ni salama zaidi pia. Mpaka kufikia hapo, asante sana kwa kuangalia Tech Africa. Video ziko nyingi hapo chini, endelea kuziangalia, share na marafiki. Na kama unapenda tufanye video yoyote, labda jinsi gani kununua bidhaa eBay au wapi au Amazon au popote pale, pendekeza hapo chini kwenye comment, shuka hapo chini comment, andika naomba mfanye video kuhusu kitu fulani, labda jinsi gani ya kufanya hichi na hichi na hichi. Andika hapo chini kwenye comment, like video hii, subscribe kwenye channel yetu ya Tech Africa, weka notification, alafu mimi nitafanya video ambayo na request wewe. Unaona eh? Channel hii ni kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo comment, uliza swali lolote, ninapitia comment zote na nitajibu swali lako. Mpaka wakati mwingine, asante sana, peace.